Mtazamaji mahali popote ulipo mchana wa leo, ni fahari yetu kujumuika nawe kwenye makala mengine ya Dunia Wiki Hii.
Tukiwa na matumaini makubwa sana kwamba wikendi yako ishwari kabisa. Karibu sana katika taarifa za kimataifa, taarifa ambazo zimeandaliwa na kuletwa kwako na shirika la utangazaji humu nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China.
Na kama ilivyo ada kwenye makala haya mtazamaji, tumekuandalia mengi ikiwemo taarifa kuhusiana na mkutano wa katikati ya mwaka wa Muungano wa Afrika ambao uliandaliwa jijini Nairobi, Kenya, ambapo masuala mbalimbali yalijadiliwa.
Kadhalika, nchi mbalimbali kote duniani zaathirika na viwango vya juu zaidi vya joto, huku utafiti wa mwaka 2022 ukibaini zaidi ya watu 61,000 waliaga dunia barani Ulaya kutokana na hali hiyo.
Kando na hayo mtazamaji, nchi majirani za Sudan zapinga mwingilio wa nchi za kigeni kwenye mzozo nchini Sudan wakati wa kongamano jijini Cairo, Misri.
Tutakujuza taarifa kuhusiana na rais wa Nigeria ambaye alitangaza sheria ya hali ya dharura kutokana na uhaba mkubwa wa chakula.
Hizi ni baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia kwenye makala ya leo mtazamaji. Dakika ni 30, keti papo hapo tukuletee ya ulimwengu. Karibu sasa mtazamaji kwa taarifa hizo na nyinginezo hapa kwenye Dunia Wiki Hii. Mimi ni Beatrice Gatonye-Ngetich.
Karibu sana, mimi ni Isaac Lemoka.
Karibu mtazamaji. Kongamano la Muungano wa Afrika lililoandaliwa jijini Nairobi liliidhinisha vikwazo dhidi ya viongozi hasimu wa Sudan pamoja na mpango wa kuleta amani unaotegemea kutiwa saini kwa mkataba kabambe wa kusitisha vita, kwa mujibu wa kamishna wa muungano huo kuhusu amani na usalama.
Kamishna huyo Bankole Adeoye alisema kuwa mpango wa kuleta amani ulibainishwa wakati wa kongamano la awali la marais lililoongozwa na Rais Yoweri Museveni wa Uganda, ambaye ni mwenyekiti wa sasa wa Baraza la Amani na Usalama la muungano huo katika mwezi Julai. Mpango huu ulibainisha juhudi za kuiondoa Sudan kwenye mzozo unaoikumba, likiwemo pendekezo linalohusisha vipengele vilivyopendekezwa na shirika la IGAD na baraza hilo la usalama na amani la muungano huo la hatua kadhaa za kidiplomasia dhidi ya pande zinazozozana. Adeoye alisema kuwa kusitishwa kwa vita kutafanikisha shughuli nyingine zikiwemo uwasilishaji misaada ya kibinadamu na kuhakikisha kwamba mataifa majirani ya Sudan hayaathiriki. Alisema kuwa pande hizo zinazozozana zilikubaliana kanuni kadhaa za kibinadamu, lakini mikataba iliyoafikiwa jijini Jeddah nchini Saudi Arabia haijafanikisha kukomeshwa kwa ghasia. Muungano wa Afrika ulisema kuwa unashirikiana na mataifa yote majirani katika kanda hiyo kuwawekea vikwazo viongozi hao na kuziwekea pande hasimu shinikizo za kidiplomasia. Kwingineko, washiriki kwenye kongamano la mataifa jirani ya Sudan lililoandaliwa jijini Cairo nchini Misri walipinga mwingilio wa nchi za kigeni katika nchi hiyo inayokumbwa na mzozo na kuhimiza mashauriano kabambe baina ya makundi hasimu ya kijeshi yaliyozua mzozo wa kibinadamu katika kanda hiyo. Viongozi kutoka Misri, Ethiopia, Sudan Kusini, Chad, Eritrea, Jamhuri ya Afrika ya Kati na Libya, na pia maafisa wa Shirikisho la Mataifa ya Kiarabu na Tume ya Muungano wa Afrika walihudhuria. Walitoa wito wa mkataba wa kudumu wa kusitisha vita utakaofanikisha juhudi za kuafikia suluhu ya kisiasa na serikali ya mpito kwa amani. Vita vinavyoendelea nchini Sudan vimesababisha vifo vya zaidi ya watu 3,000 huku wengine 6,000 wakijeruhiwa kwa mujibu wa Wizara ya Afya. Zaidi ya watu milioni 2.8 wamepoteza makazi kwa mujibu wa takwimu za Umoja wa Mataifa.
Naam, mpango unaonuiwa kuhakikisha mpito wenye amani wa mamlaka barani Afrika, kuepusha mapinduzi ya serikali na ghasia, ulizinduliwa na Muungano wa Afrika na mpango wa Umoja wa Mataifa kuhusu maendeleo UNDP katika jiji kuu la Kenya, Nairobi.
Mpango huo kwa jina Mbinu za Kiafrika za Kufanikisha Mipito Jumuishi uliozinduliwa kabla ya kuandaliwa kwa kongamano la marais na wakuu wa serikali wa Muungano wa Afrika jijini Nairobi ulinuiwa kuhakikisha mpito wa kisiasa wenye amani kama sharti la kuhakikisha udhabiti wa kudumu barani humu.
Mpango huo utakaotekelezwa kwa awamu utakinga dhidi ya mabadiliko ya serikali yanayokiuka demokrasia yakiwemo mapinduzi ya kijeshi na pia kutumia takwimu na kuzingatia ishara za mapema ili kuzuia nchi hafifu barani Afrika kukumbwa na mizozo. Naibu msimamizi wa shirika la UNDP aliye pia mkurugenzi wa shirika hilo kuhusu bara Afrika, Ahunna Eziakonwa, alisema kuwa mpango huo utakapotekelezwa utabuni jamii jumuishi zaidi zenye usawa, amani na thabiti zaidi. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Austin Mirambo.
Huko Ulaya, zaidi ya watu 61,000 waliaga dunia kutokana na viwango vya juu zaidi vya joto kote barani Ulaya mwaka uliopita, kwa mujibu wa ripoti ya utafiti iliyochapishwa kwenye jarida la Nature Medicine.
Utafiti huo ulioongozwa na Taasisi ya Afya Duniani ya Barcelona ulitumia takwimu za kati ya mwaka 2015 na mwaka 2022 kutoka maeneo 823 katika nchi 35 barani Ulaya. Ulionyesha kwamba majira ya joto ya mwaka 2022 barani Ulaya yalikuwa na mojawapo ya viwango vya juu kupindukia vya joto kuwahi kunakiliwa. Nchi za Italia, Uhispania na Ureno zilinakili idadi kubwa zaidi ya vifo kutokana na viwango hivyo vya juu zaidi vya joto. Watafiti walionya kwamba iwapo bara Ulaya halitachukua hatua kabambe kudhibiti hali, basi litanakili yamkini vifo 68,000 kila majira ya joto kufikia mwaka 2030 na zaidi ya vifo 94,000 kufikia mwaka 2040. Wakati huo huo, nchini Uturuki, mikasa ya moto kwenye misitu ilizuka katika majimbo ya kusini na magharibi, huku nchi hiyo ikiathirika kutokana na viwango vya juu zaidi vya joto vilivyofikia nyuzi 43 kwa mujibu wa vyombo vya habari. Yamkini mikasa 19 ilizuka ambapo 16 ilidhibitiwa kwa mujibu wa maafisa. Na Italia ilitangaza hatua mpya za kukinga wanaoteseka kutokana na viwango vya juu zaidi vya joto kuwahi kunakiliwa nchini humo. Wizara ya Afya ilipendekeza kutengwa kwa vyumba vya dharura kwenye hospitali za umma kuhudumia waathiriwa na kuanzishwa kwa makundi maalum ya kusaidia kupunguza mzigo kwenye vyumba hivyo kwa kutoa huduma za dharura kwa wazee na waathiriwa wengine kwenye makazi yao. Viwango vya joto kwenye baadhi ya maeneo nchini humo hasa visiwani vilipita nyuzi 48. Maafisa wa huduma za afya wameonya watu kwenye maeneo yaliyoathirika na joto hilo kali kupindukia kusalia ndani mchana siku ambazo joto limekithiri, kunywa maji ya kutosha na kula vyakula vyepesi. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Marion Bosire.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alitahadharisha kwamba maendeleo endelevu yanakabiliwa na hatari kwa sasa na kuzihimiza serikali zote kuhitimisha hatua za kuepusha hali hiyo.
Akiongea kuhusu ufanisi wa ajenda ya mwaka wa 2030, Guterres alisema kuwa huenda isitimie kwani makala maalum ya ripoti ya ufanisi wa malengo ya maendeleo endelevu inaonyesha kinyume cha hali. Akihutubia mkutano wa maafisa wa ngazi za juu wa kisiasa kuhusu maendeleo endelevu uliofanyika katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Guterres alisema kuwa ripoti hiyo inaonyesha kwamba ufanisi katika nusu ya malengo hayo ni hafifu na haitoshi. Alisema kuwa takribani watu milioni 600 bado watakumbwa na viwango vya juu vya umaskini kufikia mwaka wa 2030, huku usawa wa kijinsia ukisalia kuwa ndoto. Alisema ulimwengu umesalia nyuma katika kuwafikia malengo hayo kutokana na ukosefu wa nia na ufadhili, na kwamba nakisi ya ufadhili wa kila mwaka wa malengo hayo imeongezeka kutoka dola trilioni 2.5 za Kimarekani kabla ya janga la korona hadi takribani dola trilioni 4.2 za Kimarekani. Alielezea kuridhika kwake na mkutano huo akisema ulimwengu unahitaji hatua za maafisa wa ngazi za juu wa kisiasa ili kufanikisha malengo hayo. Alihimiza jamii ya kimataifa kuweka misingi ya ushirikishi wa juhudi za kuhakikisha malengo hayo yanaafikiwa. Alitoa wito kwa kila serikali kuwa na mipango bayana na ahadi za kuimarisha juhudi katika nchi zao hadi mwaka wa 2030, Akisema hatua kabambe zinahitajika ili kupunguza viwango vya umaskini na ukosefu wa usawa kufikia mwaka wa 2027 na 2030. Alisema kuwa kongamano kuhusu malengo ya maendeleo endelevu litakaloandaliwa mwezi Septemba litaisaidia katika kuimarisha azma ya mashirika ya kijamii, biashara na sekta nyingine ili kuhakikisha malengo hayo yanaafikiwa. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alisema amesikitishwa sana na uamuzi wa Urusi wa kujiondoa kwenye mpango wa uuzaji nafaka kupitia Bahari Nyeusi.
Guterres alikuwa akiwahutubia wanahabari katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York. Aliahidi kuendelea kufanikisha uuzaji vyakula na mbolea kutoka Ukraine na Urusi. Alisema kuwa licha ya hayo, wataendeleza juhudi za kuhakikisha kuna chakula cha kutosha na pia bei bora za vyakula duniani. Hatibu wa ikulu ya rais wa Urusi Dmitry Peskov awali alikuwa amesema kuwa nchi hiyo ilisitisha ushiriki wake kwenye mpango huo wa uuzaji nafaka muda wa utekelezaji wake ulipokaribia kumalizika. Urusi na Ukraine katika nyakati tofauti zilitia saini mikataba na Uturuki na Umoja wa Mataifa mpango huo wa uuzaji nafaka kupitia Bahari Nyeusi jijini Istanbul mwezi Julai mwaka uliopita uliwezesha Ukraine kuuza nafaka na bidhaa nyingine za kilimo kupitia bandari zake za Bahari Nyeusi. Muda wa mpango huo ambao awali ulifaa kutekelezwa kwa siku 120 uliongezwa katikati ya mwezi Novemba mwaka uliopita kwa siku 120 zaidi hadi tarehe 18 mwezi Machi mwaka huu. Urusi baadaye ilikubali kuongeza muda huo kwa siku 60 pekee. Mnamo tarehe 17 mwezi Mei, Urusi tena ilikubali kuongeza muda huo kwa siku 60 zaidi. Kwingineko, Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki alisema kuwa mkataba huo ulionuiwa kusaidia kupunguza mzozo wa chakula duniani kufuatia mzozo baina ya Urusi na Ukraine unaweza kunusuriwa baada ya muda wake kukamilika na Urusi kusema hautaongezwa. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Naam, Kenya na Iran zilitia saini mikataba mitano ya maelewano itakayofanikisha kuimarishwa kwa uhusiano baina ya nchi hizi mbili. Tazama.
Mikataba hiyo ya maelewano ilitiwa saini katika sekta za afya na uzalishaji wa mifugo, teknolojia na habari na mawasiliano, uvuvi, utamaduni na turathi na uwekezaji mbele ya Rais Ibrahim Raisi wa Iran aliyezuru nchi hii pamoja na mwenyeji wake William Ruto jijini Nairobi. Rais Ruto alisema nchi hizi mbili zitatumia fursa ya ushirikiano wa kibiashara ambapo watabuni mfumo utakaofanikisha uuzaji nje wa majani chai, kahawa na nyama. Alisema Kenya iliuzia Iran majani chai ya thamani ya dola milioni 28.31 za Kimarekani katika robo ya kwanza ya mwaka huu, hili likiwa ongezeko mara 8 la mauzo katika kipindi sawa na hicho mwaka uliopita. Alisema kuanzishwa kwa kituo cha ubunifu na teknolojia cha Iran jijini Nairobi kutatoa fursa mwafaka kwa biashara za Iran na Kenya. Alisema nchi hizi mbili zimetia saini mikataba 22 ya maelewano ambayo imekuwa muhimu katika ushirikiano kwenye sekta za maendeleo, elimu, ufadhili wa kimasomo, muundo msingi, afya, maji, uvuvi na kilimo, huku akisema serikali imejitolea kulinda uwekezaji humu nchini. Naye Rais alipongeza azma ya Kenya ya kubuni mazingira bora kwa biashara za kigeni, akisema nchi hizi mbili zina uwezo mkubwa wa kuimarisha ushirikiano wao. Alisema kampuni zaidi za Iran zitaanzisha shughuli humu nchini kupitia mpango wa eneo huru la kibiashara barani Afrika. Wakati huo huo, Rais Ibrahim Raisi alihitimisha ziara yake ya mataifa matatu ya Kiafrika yakiwemo Kenya na Uganda kwa ziara ya siku moja ya kiserikali nchini Zimbabwe.
Rais Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe aliihimiza Iran kutumia fursa za uwekezaji nchini humo, huku akishutumu vikwazo vya mataifa ya Magharibi dhidi ya nchi hizo mbili. Nchi hizo mbili zilitia saini mikataba 12 ya maelewano katika sekta za kawi, teknolojia, elimu, kilimo, dawa na nyingine. Jacqueline Macharia, Dunia Wiki Hii.
Na meli iliyokodishwa na Umoja wa Mataifa iling'oa nanga kutoka Djibouti kuelekea Yemen kuhamisha mafuta kutoka kwa meli iliyochakaa ambayo ni tishio kubwa la kimazingira na kibinadamu. Tizama.
Meli hiyo kwa jina Nautica iliwasili kwenye eneo iliko ile ya FSO Safer, huku shughuli ya kuhamisha mafuta ikianzishwa kwa mujibu wa taarifa ya shirika la mpango wa Umoja wa Mataifa kuhusu maendeleo UNDP. Meneja wa miradi katika shirika hilo Mohamed Mudawi alisema juhudi hizo zilitekelezwa na Umoja wa Mataifa, shirika la UNDP, afisi ya ushirikishi ya umoja huo, shirika la kimataifa kuhusu usafiri wa baharini, shirika la WFP na ushirikiano na wafadhili na watu binafsi ili kuepusha kuvuja kwa mafuta hayo. Meli hiyo ya Safer inayokadiriwa kuwa na mapipa milioni 1 ya mafuta imechakaa na huenda ikavunjika au kulipuka. Kuvuja kwa mafuta kutoka kwa meli hiyo kunaweza kusababisha madhara makubwa ya kimazingira na kwa mamilioni ya watu wanaoishi kwenye eneo hilo. Shirika la UNDP linalosimamia shughuli hiyo lilisema kuwa maandalizi yote ya kiufundi na makubaliano yalikuwa yamehitimishwa. Akizungumza akiwa kwenye meli ya Nautica, David Gressly ambaye ni mshirikishi wa Umoja wa Mataifa kuhusu Yemen alisema kuwa kuhamishwa kwa mafuta hayo ni hatua muhimu ingawa sio mwisho wa shughuli hiyo. Meli hiyo ya FSO Safer ni hifadhi ya mafuta iliyojengwa mwaka 1976. Ilitia nanga kwenye pwani ya Yemen mwaka 1984 ili kuhifadhi mafuta yaliyozalishwa kutoka kwenye eneo la uchimbaji mafuta la Marib. Ilifaa kupakuliwa mafuta hayo na kukarabatiwa mara kwa mara, lakini vita nchini Yemen vimetatiza shughuli hiyo. Mnamo tarehe 30 mwezi Mei, meli moja ya uhandisi ya Umoja wa Mataifa iliwasili kwenye eneo la FSO Safer kufanya maandalizi ya kuhamisha mafuta hayo. Umoja wa Mataifa ulionya kwamba kuvuja mafuta kutoka kwa meli hiyo kutakuwa na madhara makubwa kwa bahari ya Shamu na pwani ya Yemen. Mafuta hayo yanaweza kuwa mara nne ya janga la Exxon Valdez 1989 na kuwaua maelfu ya ndege na wanyama wa baharini, kusababisha uharibifu mkubwa wa mazingira. Tilio Marco nikiripotia Dunia Wiki Hii.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatutamatishia awamu ya kwanza ya makala ya leo.
Bila shaka mtazamaji, usiende mbali, Dunia Wiki Hii inakwenda kwenye mapumziko mafupi sana. Bado tukirejea katika awamu ya pili, tunazo taarifa lukuki za kimataifa. Hii ni KBC Channel 1, kipindi hewani ni Dunia Wiki Hii.
Karibu kwenye awamu ya pili ya makala haya.
So dakta, na China imeendeleza uhusiano na nchi mbalimbali kote duniani huku ikitekeleza miradi ya maendeleo na kutoa misaada mbalimbali hasa ya kimatibabu na vifaa kufuatia hali mbalimbali kote duniani.
Serikali ya Tanzania iliipongeza China kuhusiana na maadhimisho ya miaka 96 tangu kuanzishwa kwa kikosi cha People's Liberation Army PLA tarehe mosi mwezi ujao, huku ikishukuru nchi hiyo kwa usaidizi katika ustawi wa kijamii na kiuchumi. Maafisa nchini Tanzania walitoa juhudi za pamoja wa nchi na serikali za kukabiliana na aina zote za vitisho vya kiusalama hasa katika ulimwengu wa kisasa. Balozi wa China nchini humo Shen Mingjian alisema kuwa tangu kilipoanzishwa na chama cha kikomunisti nchini humo mnamo tarehe mosi mwezi Agosti mwaka 1927, kikosi cha PLA kimekuwa nguzo thabiti ya uhuru na ukombozi wa kitaifa wa China, kikilinda uhuru na eneo la nchi hiyo, ustawi na udumishaji wa hali bora za wananchi.
Wakati huo huo, Tanzania itanufaika na elimu ya kiufundi kwa ushirikiano na China katika kuwawezesha wale wanaofuzu kwenye taasisi hizo katika nchi hiyo ya Afrika Mashariki kutimiza viwango vya nchi hiyo vya kimataifa, kwa mujibu wa afisa mmoja mkuu. Na basi moja linalotumia kawi ya hydrogen lililoundwa nchini China liliwasilishwa nchini Malaysia na linaweza kusafiri kwa umbali wa kilomita 245 baada ya kuchajiwa mara moja tu, huku ikihifadhi mazingira. Na ujenzi wa barabara kuu ya umbali wa kilomita 84 nchini Algeria unaendelea ukitekelezwa na wafanyikazi wa China na Algeria walioajiriwa na kampuni ya ujenzi wa Kichina CITIC. Na vijana nchini Ghana pia wamedhihirisha ujuzi wao wa upishi wa vyakula vya Kichina. Na China vilevile imetekeleza juhudi kabambe za kupunguza utoaji gesi ya carbon ambazo zimebuni nafasi zaidi za ajira kupitia kuanzishwa kwa viwanda mbalimbali vya kushughulikia hatua za kupunguza utoaji gesi hiyo. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Austin Mirambo.
Visa vya dhulma za kimapenzi zinazohusiana na mizozo vinakithiri kufuatia kuzuka kwa mapigano zaidi, kwa mujibu wa Pramila Patten ambaye ni mwakilishi maalum wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu dhulma za kimapenzi wakati wa mizozo.
Patten aliuambia mjadala wazi wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu dhulma za kimapenzi wakati wa mizozo kwamba ulimwengu unakumbwa na idadi kubwa zaidi ya mizozo tangu vita vikuu vya pili vya dunia, huku idadi ya watu wanaolazimika kutoroka makazi yao ikifikia kiwango cha juu zaidi cha milioni 110. Alisema kwamba kutokana na misukosuko duniani, vitisho vipya vimechipuza kutokana na nafasi ya kidijitali isiyodhibitiwa kwa njia inayofaa. Utovu wa usalama unaohusiana na hali ya anga na watu kupoteza makazi umezidisha ushindani wa rasilimali adimu na hivyo kusababisha kukithiri kwa dhulma za kijamii zikiwemo zile za kimapenzi. Ripoti ya hivi punde ya katibu mkuu wa umoja huo ilinakili visa 2455 vilivyothibitishwa na Umoja wa Mataifa vinavyohusiana na dhulma za kimapenzi zinazotokana na mizozo na ambavyo vilitekelezwa mwaka 2022 katika matukio 20. Alisema ripoti hiyo inadhihirisha athari za hali ya kutojali sheria na kwamba mwaka huu pande 49, nyingi zikiwa zisizo za kiserikali, zimeorodheshwa kwa kutekeleza dhulma za kimapenzi. Alisema kuwa vikwazo vya Umoja wa Mataifa vinaweza vikazuia pakubwa dhulma hizo, ambapo baadhi ya watekelezaji hujinufaisha kutokana na ulanguzi na hata uuzaji wa wanawake wakati wa vita. Alisema ripoti hiyo inapendekeza suluhisho la haki inayozingatia jinsia na marekebisho ya sekta ya usalama, kuimarisha huduma za sekta mbalimbali kwa manusura, kudhibiti silaha ndogo na mashauriano ya kisiasa na kidiplomasia ili kushughulikia dhuluma za kimapenzi wakati wa mikataba ya kusitisha vita na ile ya amani. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Marion Bosire.
Naam, afisa mmoja wa shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira yani UNEP alisema kuwa juhudi za utekelezaji miradi mikuu inayonuiwa kurejesha mifumo ikolojia iliyoharibiwa zimeharakishwa kote duniani ili kuhifadhi mazingira.
Mshirikishi wa shirika la UNEP kuhusu mpango wa muongo wa Umoja wa Mataifa wa kurejesha mfumo ikolojia, Natalia Alexeeva, alisema kuna juhudi za pamoja za kurejesha misitu ya kimaumbile yanayohimili riziki za wanadamu kupitia ufadhili na sera. Alisema kuwa mpango huo unashughulikia changamoto kadhaa huku pia ukilenga malengo ya maendeleo endelevu. Alisema kuwa mpango huo unaoshirikishwa na shirika la UNEP na lile la chakula na kilimo unanuiwa kuzuia uharibifu wa misitu duniani na kuimarisha hatua za kukabiliana na umaskini na mzozo wa hali ya anga. Vilevile alisema kuwa mpango huo umechochewa na azma ya China ya kurejesha misitu iliyoharibiwa kwa kutumia ufadhili wa serikali na ubunifu. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Sasa tuelekee nchini Nigeria ambapo Rais Bola Tinubu wa nchi hiyo alitangaza hali ya dharura kutokana na mfumuko mkubwa wa bei unaotishia hali ya kuwepo kwa chakula cha kutosha katika nchi hiyo ya Kiafrika yenye idadi kubwa zaidi ya watu, kwa mujibu wa ikulu ya rais.
Hatibu wa Rais Dele Alake aliyasema hayo kwenye mkutano na wanahabari jijini Abuja, akiongeza kusema kuwa raia wengi wa nchi hiyo wameshindwa kumudu bei za chakula. Takwimu za shirika la kitaifa kuhusu takwimu zilionyesha kwamba kiwango cha mfumuko wa bei nchini humo kimesalia kuwa cha juu tangu mwezi Januari mwaka 2021. Kilifikia asilimia 22.41 mwezi Mei, huku bei za vyakula zikichangia zaidi hali hiyo. Alake alisema kuwa serikali itatekeleza hatua mbalimbali ili kupunguza mfumuko huo wa bei na kuhakikisha raia wa nchi hiyo wanapata chakula cha kutosha kwa bei nafuu katika nyakati za baadaye. Alisema kuwa hatua ya rais ya kutangaza hali ya dharura kuhusiana na uhaba wa chakula kunanuiwa kukusanya rasilimali zote zilizoko ili kukabiliana na mzozo huo. Alisema kuwa serikali inanuia kutumia kiasi fulani cha pesa zilizohifadhiwa baada ya kuondolewa kwa vishawishi vya kupunguza bei za mafuta, kuimarisha sekta ya kilimo huku hatua na suluhu za kudumu zikitekelezwa. Nchi hiyo imekuwa ikikabiliana na changamoto kadhaa katika sekta ya kilimo, yakiwemo makabiliano baina ya wakulima na wafugaji, athari za mabadiliko ya hali ya anga, uhaba wa mbinu za kisasa za kilimo na ongezeko la tishio la wadudu waharibifu na magonjwa ambazo zimeathiri vibaya uzalishaji chakula na kusababisha ongezeko la bei.
Na shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu watoto UNICEF lilisema kuwa kufikia sasa mwaka huu takriban watoto 11 wameaga dunia au kupotea baharini wakijaribu kuvuka mapito ya katikati mwa Mediterranean kuelekea barani Ulaya.
Shirika la UNICEF kwenye takwimu zake za hivi punde tangu mwaka 2018 linakadiria kwamba yamkini watoto 1500 wameaga dunia au kutoweka wakati wa safari hiyo hatari. Takwimu hizo hazijumuishi hali ambapo mashua zimepotea baharini, ambapo hakuna manusura au rekodi, na hivyo kumaanisha kwamba idadi kamili huenda ikawa ya juu zaidi. Italia ndilo eneo linalopendelewa na wahamiaji wengi wanaotaka kupewa hadhi ya wakimbizi barani Ulaya. Idadi hiyo imekuwa ikiongezeka kwa mujibu wa shirika la UNICEF likisema kuwa takriban watoto 11,600 wahamiaji wengi wakisafiri peke yao wamewasili kwenye fuo za Italia kufikia sasa, hii ikiwa ni idadi maradufu ikilinganishwa na nusu ya kwanza ya mwaka 2022. Wizara ya Usalama wa Kitaifa ya Italia ilisema kuwa zaidi ya wahamiaji 73,000 waliwasili nchini Italia kupitia baharini katika muda wa siku 12 za kwanza za mwezi huu ikilinganishwa na zaidi ya 31,000 katika kipindi sawa na hicho mwaka uliopita, na zaidi ya idadi ya watu waliowasili nchini Italia mwaka 2021, wakati ambapo idadi hiyo ilipungua kutokana na hofu kuhusiana na janga la virusi vya korona. Tilio Marco, Dunia Wiki Hii.
Na kwa taarifa hiyo, mtazamaji, sasa tunalikunja jamvi la Dunia Wiki Hii.
Aha, bila shaka mtazamaji, tufanye vivi hivi tena juma lijalo muda na wasaa kama wa leo, tukiwa na matumaini makubwa sana kwamba umeweza kufaidi na hizi taarifa za kimataifa.
Kumbuka makala haya mtazamaji huletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua kutoka China, na imekuwa fahari yetu kukuletea makala ya leo. Hadi wiki ijayo majaliwa, mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Isaac Lemoka.